Haya ni maji ambayo hutiririka usiku na mchana miaka nenda rudi kutoka katika maporomoko ya milima, huku yakihifadhiwa zaidi na uwepo wa uoto wa asili ambao umekuwa ukilindwa na kutunzwa na wamisionari wa Abasia ya Ndanda, halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Maji haya hutoka katika vyanzo vya asili vya chemchemu ambavyo havijawahi kukauka na kuwa ni msaada mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Licha ya matumizi mengine kama kuzalisha maji safi ya kunywa, lakini hutumika kama chanzo cha kuzalisha umeme.
Wakafanya utaratibu wa kuwaita wataalamu kutoka Uswisi. Basi walikuja wakafanya utafiti. Baada ya utafiti wao ikaonekana kama inawezekana kwamba kwa maji hayo tuliyokuwa nayo inawezekana kuwa kuzalisha umeme.
Changamoto kubwa katika vyanzo vingi vya maji ni kuingiliwa na wakataji misitu, wakulima na hata mifugo. Lakini je, vipi kwa upande wa bwawa hili lenye urefu wa mita za ujazo 15,000 linatunzwaje?
Mifugo hairuhusiwi, hata tu watu wa kawaida, wala zile shughuli tu za kibinadamu za kawaida huko haziruhusiwi.
Bomba hili lina kipenyo chenye ukubwa wa sentimita 50 ambalo lina uwezo wa kuhimili mgandamizo wa baa 17 za maji kutoka kwenye bwawa mpaka ulipo mtambo wa kuzalisha umeme. Mtambo huu wa kuzalisha umeme ulianza kufanya kazi mwaka 1987 na una uwezo wa kuzalisha umeme kiasi cha kilowati 285.
Mradi huu wa maji ambao unazalisha umeme unatumia kitengo chetu cha hospitali St. Benedict Referral Hospital ya Ndanda, na faida mojawapo ambayo tunaipata kutokea mradi huu kwa hospitali yetu ni kwamba umeokoa maisha ya watu wengi, hasa katika vitengo vya sehemu ya upasuaji, theater, na mazingira mengine ambayo yanahitaji huduma ya pekee.
Inaaminika kuwa gharama za umeme wa maji ni nafuu ukilinganisha na gharama za umeme wa gridi ya taifa, lakini faida nyingine ni kutokatika mara kwa mara. Na hapa mhandisi wa vifaa tiba wa hospitali hiyo Pius Chacha anaeleza.
Na pia faida yake nyingine kubwa ni kwamba kuna wagonjwa wengine ambao wanatumia mashine za oksijeni kwa ajili ya kupumulia. Ikitokea umeme umekata, kama ungekuwa ni wa gridi, itakuwa ni shida kuweza kuwapoteza wale wagonjwa, lakini kwa umeme tunaotumia unatusaidia kwa shughuli kama hizo kuweza kusaidia maisha ya wagonjwa.
Matumizi ya umeme huu katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Benedikto ya Ndanda yanatajwa kuwa msaada mkubwa kwa wananchi wanaopatiwa matibabu, hasa huduma za upasuaji ambazo huhitaji umeme wa uhakika.
Kutokana na umeme wa maji unatufaidisha pale hospitali kwa sababu huduma za hospitali ziko nyingi.
Lakini pia wananufaika mikoa tofauti, wilaya tofauti, hata ndugu zetu wa nchi jirani, kwa mfano nchi ya Msumbiji.
Kwa sasa nchi ya Tanzania inazalisha takriban megawati 1600 za umeme kutokana na vyanzo mbalimbali, huku chanzo cha gesi kikichangia kwa asilimia 57 na vyanzo vya nishati jadidifu vikichangia kwa asilimia 10 tu.